Bima Pub, urahisi wa maisha.
Juma Simba Gaddafi, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kutokea chama tawala, Chama cha Mapinduzi. Kwanza nimpongeze Mheshimiwa Diwani. Dar es Salaam tuna kata 102. Kwa hiyo hii ni kata moja kati ya kata 102. Lakini moja ya utekelezaji wa ilani, kwenye ilani yetu michezo ipo. Na hili analolifanya Mheshimiwa Diwani hapa, mimi hapa leo kwanza nimekuwa very interesting na mimi nitakuwepo mpaka mwisho na mashindano haya nitakuwa nakuja. Nimekuja kuwaona vijana wengi wenye umri wa miaka 18, 19, 20, 22. Sasa nataka nione umri wao na boli inapigwa. Kama boli inapigwa, basi sisi wengine kwenye michezo tumo vile vile. Tunaweza tukawasemea. Lakini ngeli inatupa faraja saa hizi jioni na kesho au kesho kutwa Mwenyezi Mungu akitujalia tunafunga Ramadhani. Na watu wengi watakuwa jioni wanakuja hapa kupumzika kuangalia burudani. Lakini pia mashindano haya yatazuia watoto wale ambao unajua mtu kama huna kazi kuanzia saa 9 saa ngapi, wengine wanakuwa wadokozi wadokozi wanakuwa nini. Hapa watu watakuja wanapata burudani hapa. Lakini hapa tutawashawishi vilabu vingine vya daraja la pili, la tatu waje hapa waangalie. Tutapata vipaji hapa. Kwa hiyo haya mashindano yanatufariji na huyu anatekeleza ilani, lakini vile vile katika haya mashindano ya Dinani Cup ambayo Ramadhani Cup kutakuwa na zawadi. Hizo zawadi zinakuwa msisimko wa timu kujaza. Na mimi nataka nikwambia sasa hivi mmeona mashindano yamejaa watu wachache wachache, lakini itafika mahali wachezaji wa Premier mtaona wanavamia hapa. Kwa hiyo ligi itakuwa kubwa na ya mvuto, na ni washauri madiwani wengine nao wanafanya, lakini wale ambao hawajaanza na wao waanze. Ndio wakati wenyewe huu kuhamasisha vijana wetu. Kama hapa angalia, tuko na watoto nao wamekuja kuangalia mpira, basi ni jambo jema. Kwa hiyo wito wangu kwa madiwani wengine na wao waanzishe mashindano haya kwa nia njema, waangalie vijana, vipaji vitatusaidia. Ndio kubwa hilo.
Okay, kwenye kutekeleza ilani ya chama tunasema moja kati ya nguzo muhimu ni vijana. Wito wako sasa kwa vijana wanaoshiriki haya mashindano kuyatumia kama daraja la kwenda kwenye mafanikio yao kwenye mchezo wa soka?
Kwanza wajitambue kwanza. Unajua unaweza kuwa kijana lakini usijitambue. Na kazi moja hapo kubwa ya Chama cha Mapinduzi na jumuiya ya wazazi katika moja ya jumuiya zetu na diwani, na ndio maana wakifanya katika wilaya, katika kata yao, kuwaleta vijana pamoja ili sasa waanze kujitambua na waanze kutumia fursa. Ndio maana wakati naongea na wanafunzi pale nilikuwa nasema Chama cha Mapinduzi serikali yake imetenga 10% kila halmashauri na kila manispaa. Hizi tunawapa vijana 4%, wanawake tunawapa 4%, watu walemavu tunawajali tunawapa 2%. Mikopo hii haina riba. Kwa hiyo vijana wasiende wakawa wanalalamika, iko fursa, pesa sasa hivi zipo. Halmashauri zinakusanya pesa kibao, TRA inakusanya pesa kibao. Ni vijana tu kuunda kikundi chao, kukaa na kutulia. Na hizi pesa wakipewa sio za kwenda kucheza disco au sio za kwenda kuoa kutafuta mchumba uoe. Hii ni fursa umepewa uanzishe biashara. Na bahati nzuri kabla hujakopeshwa, kwanza vijana wanapewa semina na wanashauriwa ufuge kuku, kuku wao unapata bei gani, au ufanyeje butiki au nini. Kwa hiyo unaanza kufundishwa ili ukiingia ujue kwamba hizi hela ukizipeleka faida inakuwa shilingi ngapi. Ndio la msingi. Kwa hiyo niwapongeze kwamba huwezi kupewa mkopo kwanza kabla kwanza hujaelimishwa. Kwa hiyo vijana sasa hivi wanaelimishwa, na tuwashauri vijana wengi waje wakutane na diwani. Mkimuuliza atakwambia ni kwamba kuna kitengo kabisa ambacho kinafanya shughuli hii. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ya Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Mimi naitwa Adnan Kitwana Kondo. Mimi ni diwani wa kata ya Upanga Magharibi iliyopo ndani ya jimbo la Ilala, na hapa tupo kwenye uwanja wa Ibola ndani ya chuo cha MUHAS Muhimbili. Haya ni mashindano ambayo nimeanzisha, yanaitwa Adnan Kondo Ramadhan Cup. Madhumuni ya mashindano haya, moja ni kwamba kuibua vipaji Vipaji wa vijana wetu ambao wako kwenye shule mbili hizi za MUHAS, upande wa degree na nyingine ni upande wa diploma, pamoja na wafanyakazi wa Muhimbili ambao ni MOI na wafanyakazi wa hospitali ya taifa Muhimbili, wote wanashiriki kwenye mashindano haya, pamoja na wale ambao wako nje ya hospitali, mfano ni wale tunawaita Upanga Magharibi Riders ambao kwa jina lingine wataitwa bodaboda, bajaji na wengineo ambao wapo kwenye mashindano haya. Madhumuni makubwa ni kwamba kwa kipindi hichi au mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, baada ya kufunga watu watakuja hapa, watakuwa wanaona watu wakiwa wanashindana kwenye mashindano haya ya Adnan Kondo Ramadhan Cup. Kwa kikubwa ni kuibua vipaji, vile vile kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo imetambua kwamba michezo ni ajira. Kwa hiyo ndio madhumuni makubwa ya mashindano haya.
Okay, pengine bingwa anataraji kuondoka na zawadi gani kwenye haya?
Bingwa Mungu akipenda, mshindi atapata shilingi milioni 1 pamoja na mipira miwili. Mshindi wa pili atapata shilingi 500,000 pamoja na mpira mmoja, na vile vile kuna MVP au tunasema mchezaji bora wa mashindano haya, yeye pia ana pesa yake, atapata shilingi 100,000 pamoja na viatu. Pia vile vile tuna mtu ambaye tunamuita ambaye amefunga magoli mengi kwenye mashindano hayo, na yeye pia atapata tuzo shilingi 100,000, na amini pia na yeye atapata mpira mmoja. Naam.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana nasi kwa simu namba 0760 04 25 71 au 0714 58 66 42. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.